بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu majaa fil kuhani wa nahwihim, mlango huu ambao umetaja makamio makali katika dalili za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu makuhani wanaojulikana kama wapiga ramli au wanajimu. Wote hao waingia katika makuhani wanaodai kujua mambo yaliyofichika. Kwa hivyo hapa kuna adilla amezitaja al-musannif rahimahullah zinazoonyesha makamio makali kwa yeyote atakayefanya kazi hii na yeyote atakayekwenda kwao na kuwaamini na kuwasadikisha wanaoyazungumza. قال وعن عمران بن حسين رضي الله عنه مرفوعا: ليس منا من تطير أو تطير له أو تكهن أو تكهن له أو سحر أو سحر له، ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه البزار بإسناد جيد، ورواه الطبراني في الأوسط بإسناد حسن من حديث ابن عباس دون قوله ومن أتى كاهنا إلى آخره. حديث عمران بن حصين رضي الله عنه: ليس منا، أي لا يفعل هذا من هو من أشياعنا العاملين باتباعنا. Hafanyi jambo hili yule ambaye ni katika wafuasi wetu. Mtume sallam asema hafanyi jambo hili yule ambaye ni katika wafuasi wetu anayetendea kazi yale niliyokuja nayo mimi na kunifuata. Almuqtafina li shar'ina, wale wanaofuata sheria yetu. Huyu atakayesifika na sifa hizi si katika sisi, si katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man tatayyara ay fa'ala at-tiyara, mwenye kufanya jambo la at-tiyara, au tutayyira lahu ay amara man yatatayyaru lahu, akaamrisha mtu ambaye atamfanyia kitendo cha at-tatayyur. At-tatayyur aslan ilikuwa wakati wa jahiliya, wanapotoka kufanya jambo au kusafiri, utafuta ndege, nyama yule ndege yoyote anayeruka, kisha akamgutusha yule ndege.
Ndege akiruka upande wa kulia asema hadha safaru yumnin, hii ni safari nzuri ambayo ndani yake kuna mambo mazuri yatapatikana. Yule ndege akiruka upande wa kushoto shimali, asema hadha safaru shumin, hii ni safari ya nuksi. Na yule ndege akiruka juu hivi sema hapo waweza patwa, waweza kupatwa, hawajui yuko katika upande gani. Kwa hiyo walikuwa wakitumia njia hii katika kufanya mambo yao. Hiki kitendo kikaitwa at-tatayyur, ingawa ndani yake hakuingii jambo la kutumia njia hii kwa kupitia ndege peke yake, bali baadhi ya watu ambao waitakidi baadhi ya miezi yana ukorofi, kama walivyokuwa wakituma message nyingi katika mwezi wa Safar, wakisema mwezi huu sijui ndio mtume gani alifanyika hivi, mtume huu alifanyika hivi. Kullu hadhi al-umur kadhib, hakuna ukweli hata mmoja, kadhib. Na Safar ni mwezi katika miezi, wala hauna khususia ya shari ya aina yoyote, bali ahlul bid'ah wakatunga mpaka dua ya mwezi wa Safar. Usipoisoma hii dua utapata matatizo. Na mwezi umepita kwa kheri, alhamdulillah. Ikiwa wewe ulipatikana na shari, basi ilikuwa ishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yaweza kupatikana katika mwezi wowote. Hii pia ni katika tatayur. Kadhalika kile wanachokiitakidi baadhi ya watu kuwa yule ndege anaitwa buma Kiarabu, Kiswahili wamuita bundi kama sikukosea, ni bundi ama ni bundu? Bundi, sio kwa kasra. Aya, bundi. Au wamuita baba watoto, wengine wamuita baba watoto. Kiingereza aitwa owl, OWL. Huyu ndege mpaka leo hivi tunavyozungumza, kuna baadhi ya watu waitakidi kuwa huyu ndege ni kisirani. Bimaana akisimama katika nyumba akaanza kupiga ukelele, basi atangaza kifo cha mwenye nyumba, au mtu atakufa ndani ya ile nyumba. Na la kushangaza ni kuwa hii itikadi ilikuwepo tangu wakati wa jahilia, na Uislamu ukaja kuondoa itikadi mbovu kama hizi, ingawa mpaka leo baadhi ya watu waitakidi itikadi kama hizi. Na hii ni katika at-tatayyur ambayo Mtume sallam asema si katika sisi mwenye kuitakidi itikadi kama hizi. Na si ndege huyu tu, kuna ndege aina mbalimbali, watu wa mashambani wajua zaidi. Akimuona yule ndege akwambia, do, yule ndege kisirani kweli kweli, maskini ndege hata habari hana, aambiwa yeye ni kisirani. Yani akionekana yeye basi shari itapatikana. Yote haya ni katika khurafat na khuzabalat, shakshaqat ambazo hazina faida yoyote, maneno ambayo watu wayatunga kisha wakaitakidi, wala hakuna faida ndani yake. Laysa minna man tatayyara au tutayyira lahu, au akamwamrisha mtu nenda kanigutushie ndege kule kisha unipe habari, amfanyaje yule ndege? Au takahana au tukuhina lahu, si katika sisi pia mwenye kufanya ukuhani, kapiga bao, kapiga ramli, ama akafanya unajimu, si katika sisi. Au anayefanyiwa pia si katika sisi.
Kamwambia mtu amfanyie hili jambo, nipigie ramli bwana, kaniangalilie. Kuna baadhi ya watu waishi na dhiki, wallahi alhamdulillah ala ni'mati tauhid. Kuna watu wakitembea barabarani akikungua tu sema mimi nimefanywa kitu, wacha nkatizame. Eti enda kutizamiwa kuwa kuna mtu amfuata kwa ubaya. Awe fungua mato tu, angalie chini, utaona mawe, utakungua inshallah. Na ikiwa umekungua ni Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia hilo, ni qadara, wala sio kuwa kuna mtu wa kufuata kwa ubaya ama kadha. Na ukienda kule haukosi mtu wa kufuata kwa ubaya, utaambiwa kweli mtu wa kufuata kwa ubaya. Sasa dawa, chinja mbuzi basi, ana rangi tatu, chinja mbuzi, chinja. Ah, basi bwana, mimi mambo kwenda kununua mbuzi wa rangi tatu pale nitajulikana, lete pesa. Atoa pesa ambayo anaenda basi, kazi ishafanywa. Huyo jinga ndo aliwao. Na namna hii ndio wanavyofanya. Au sahara au suhira lahu, na si katika sisi mwenye kufanya uchawi au akamwamrisha anayemfanyia uchawi, fanya sihr, si katika sisi. Na pia hili ni jambo ambalo pamoja mara nyingi narejelea teknolojia na elimu ya kidunia imesonga mbele, lakini bado haya mambo watu wanayo mpaka leo. Ikiwa Allah amekuafu na hili jambo, sema alhamdulillah. Lakini wapo wengi katika watu ambao haya mambo hayafanya, wako tu. Na ukienda katika zile sehemu wanaosomea ruqya kwa mfano, utaona foleni kubwa ya watu wagonjwa ambao wamefanywa sihir, wengi tu wamefanywa sihir. Na kuna baadhi ya miji au vijiji vinavyojulikana kwa mambo haya. Mwanzo huku kwetu Afrika ndio balaa, wasikia voodoo, sijui vitu gani, majina ajabu ajabu hivi. Mganga mashuhuri kutoka sijui wapi kule Nairobi, ukienda wasikia mganga mashuhuri kutoka Mombasa. Hakuna waganga warongo huku, hakuna skuli ya waganga huku Mombasa, mrongo anayewaambia hivyo. Na hapa Mombasa pia watudanganya, mganga mashuhuri kutoka Sumbawanga, sijui wapi Tanzania nafikiri Sumbawanga, kutokea huko, warongo pia hawa. Kuna mganga mmoja yuko pale Majengo, mimi siangalii mpira alhamdulillah, lakini yeye wasapoti timu inaitwa Arsenal. Daily nasikia timu wafungwa daily, kila siku wafungwa, hawafanye wafunge basi. Samanini kama wewe support wa hiyo timu, lakini mwafungwa kila siku nasikia. Na mna waganga kumbe wasapoti huko. Na hao waganga waambia watu sisi tuweza kufanya ushinde wewe. Ha, shinda basi. Ingelikuwa kila siku ligi mwaitukua nyinyi namba moja. Waongo, kadhabin. Na jambo likifanyika huo ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala shaandika. Basi likifanyika la qadar ndio ashakuwa mkweli. Na ukitizama utakuta yale mambo ambayo wao wayazungumzia ni matatizo kweli yako katika mujtama na watu. Sikiliza pale utasikia kesi, kwa sababu hatuishi kwa kesi kwa namna tunavyoipenda dunia. Kitu kidogo tu kesi, mara wasikia majirani wameteta, kwa nini? Huyu sijui kitu gani chapita kwangu, kesi yuko kotini. Mwingine sijui kesi ya nini. Ndani ya mafamilia makesi hayaishi, kesi kesi mpaka mmeandikiwa na waganga kesi. Kwani yuko kotini yule mganga? Ndiyo hakimu hata kusaidia wewe ushinde kwenye kesi, lakini ameandika kesi. Ukija upande mwingine, nguvu za kiume, pia hili ni tatizo. Sasa mtu asotizama kwa nini hana nguvu, pengine labda kile chakula anachokula si sawa, pengine kuna mambo afanya si sawa, akarudi nyuma akajiangalia vizuri, akaenda kwa daktari kwa mfano, akatizama vizuri, aambiwa kule apewa kigongo akishikashike mfukoni hivi, kigogo akishikashika hivi, Ndio hii yanikumbusha kisa cha yule bwana aliyekwenda kwa mganga kule Misri. Niwahi kuwaeleza hapo. Akapewa irizi, akivaa irizi mambo yakawa mazuri. Akataka kujua ile irizi ina nini, mbona hii mfanya mambo ya ajabu. Akifungua ndani kuna picha ya Jamal Abdel Nasser aliyekuwa rais wa Misri. Karudi kwa yule mganga, amwambia yule mganga, we mpumbavu sana, wewe wanichezea mimi, wewe wantilie irizi ndani yake picha ya Jamal Abdel Nasser. Akamwambia, imefanya kazi ama haikufanya? Sema imefanya kazi kweli, lakini wewe wanichezea. Akamwambia, wacha mambo yako wewe. Jamal Abdel Nasser amesimamia Misri nzima, atashindwa kidude chako cha kusimamia? Angalia wanavyochezewa akili. Na wewe angalia wanaovalishwa mairizi humu. Wengi wanaovalishwa mairizi humu, mle ndani hamna chochote. Ukifungua nyota nyota, sijui vituko gani vimeandikwa hivi, basi herufi herufi, alafu huyo yuwavaa eti kile alichokivaa chaweza kumlinda yeye. Hebu nikupe akili angalau ufikirie. Hirizi imefungwa na kigozi, si mwajua hivyo eh? Kama hujui jua, huwa yafungwa na vijitambara nini, alafu kigozi juu. Wajua kwa nini kwa kile kigozi? Kile kigozi hufungwa ili kuhifadhi kile kikaratasi pale ndani kisiharibike haraka, ili utembee nacho, sio? Sasa ikiwa kikaratasi chenyewe hakiweza kujizuia yeye mwenyewe kutokamana na kuharibika mpaka imetiwa kigozi, itaweza kukulinda wewe? Uzi wa shilingi 20 umekwenda kununuliwa ukafungwa, wewe utakulinda? Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kulinda usiku na mchana. Tualliqu qalbaka bil makhluq, kisha uenda kwa kiumbe, wafunga moyo wako na kiumbe. Subhanallah, wallahi mwanadamu ana mambo makubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu khalaqahu wa razaqahu wa an'ama alayhi thumma ya'budu ghayrahu, aenda kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah amfanyia haya yote. Unashaka wewe kuwa Allah aweza kukuhifadhi? Unashaka na uwezo wa Allah alladhi idha arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Qul hasbi Allah. Allah ndiye anayemtosheleza kila mtu. Alayhi yatawakkal almutawakkilun, humtegemea yeye wale wanaotegemea kikweli. Ama hao wengine, hizo asbabu mnazozitegemea za kijinga hizi, ayuhal jahilun, kabaiti alankabut law kanu ya'lamun, ni kama mfano wa nyumba ya buibui, lau kama wangelikuwa wajua, hazikusaidii kitu. Wallahu almusta'an. قال البغوي رحمه الله: العراف الذي يدعي معرفة الأمور بمقدمات يستدل بها على المسروق ومكان الضالة ونحو ذلك. الإمام البغوي رحمه الله akieleza maana ya al-arraf, asema ni yule anayedai ujuzi wa mambo kwa vitangulizi anavyovitumia kama dalili ya kujua vilivyoibiwa vilipo au kilichopotea kule kiliko. Huu ni arraf. Waqila huwa alkahinu, na yasemekana kuwa arraf ni huyo huyo kahin. والكاهن هو الذي يخبر عن المغيبات في المستقبل. Na kahin, kuhani, ni yule ambaye atoa habari za yale mambo ya ghaib yatakayotokea katika mustakbal. Waqila alladhi yukhbiru amma fi ad-dhamir, yule anayekueleza kilichoko ndani ya dhamira yako. Bimaana kuhani kwa kutumia mashetani, na kila mtu ana qarini, kwa njia hii ndio atumia wale mashetani. Waambiza huyu azungumza nini ndani ya nafsi yake, na yule yuwajua sababu yuko ndani yako. Kwa hivyo yuwamwambia huyu asema hivi na hivi na hivi, mfahamu hapo.
Ndio pale wamuona mtu akiingia akwambia hata usiniambie bwana, mimi najua wewe una nini. Wewe umekuja hapa una hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, anjuaje bwana? Hapo ndio sasa waanza kudanganya sasa. Anatumia shetani, tumia majini katika kujua hizo habari. Au aweza kukwambia fikiria kitu wewe, ukafikiria kisha akakuandikia wewe umefikiria hivi, kupitia nani? Yule sheitani aliyoko na mtu. Hizi ni njia wanazozitumia. Ukamwona mtu ashangaa, yuwaweza vipi? Ni sheitani ndiye anayemfanyia mambo. Kwa hivyo aweza kusema kweli kilichoko katika dhamiri, lakini kwa kutumia sheitani, kwa kukubali anayoyataka sheitani akayafuata. وقال أبو العباس ابن تيمية رحمه الله: العراف اسم للكاهن والمنجم والرمال ونحوهم ممن يتكلم في معرفة الأمور بهذه الطرق. عراف aingia ndani yake kuhani, mnajimu, mpiga bao, ramli na mfano wao katika wale wanaozungumzia mambo kama haya kuyajua, yani mambo ya ghaib kwa njia hizi aina mbalimbali wanazozitumia. المعنى الإجمالي للحديث يقول صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: لا يكون من أتباعنا المتبعين لشرعنا من فعل الطيرة أو الكهانة أو السحر أو فعلت له هذه الأشياء. Mtume صلى الله عليه وسلم asema si katika wafuasi wetu wanaofuata sheria yetu mwenye kufanya atiyara, na hii tumeieleza, au akafanya ukuhani au uchawi au akafanyiwa haya mambo kwa amri yake. لأن فيها ادعاء لعلم الغيب الذي اختص الله به, kwa sababu ndani yake kuna madai ya kujua ghaibu ambayo ni ilmu aliyohusiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah peke yake ndiye mwenye kujua ghaibu. وفيها إفساد للعقائد والعقول, katika mambo haya ndani yake kuna kuharibu itikadi na kuharibu akili za watu. Ukamwona mtu afanywa mjinga, nyi hamjaona bwana. Kuna watu hutembezwa tuputupu usiku, akaambiwa mpaka utoke nje ukiwa uchi. Wallahi watu wafanye hivyo. Mambo yako ili yawe, nenda uchi, atoka nje akaa uchi, ama lala ukiwa uchi. Watu wafanye hivyo, afanywe mjinga kabisa. Na mwingine ukamuona, na pengine ili mtu aweza kusema mmelitunga, msikulitunga hili, ni kweli. Kuna CD nilikuwa nayo zamani imenipotea, ya Hay'at al-Amr bil Ma'ruf wa Nahy al-Munkar wa Mamlaka Saudia. Wamewekwa kitengo hasa cha kufuatiliza wachawi, kitengo hasa katika hay'a. Walitoa CD yaitwa Yuallimuna an-Nasa Sihr, wakawa wazungumzia kuhusu uchawi. Kuna mtu amemshika, yuko jangwani kwenye majabali. E baba, watafuta nini huku? Sikiza, sema tafuta nini? Asema mmetumwa na mganga kuja kutafuta panya yatima hapa. Wewe waweza kucheka, lakini mtu amefanywa mjinga kiasi hiki na akaenda. Wewe wajuaje kama panya yatima? Yeye wajua kuwa huwezi kupata, mwisho wa kusho utafanya nini? Utarudi kwake. Ukirudi kwake atakwambia hiki ni kima fulani, toa kima fulani utapata. Nitawaambia wazee watakuletea. Na hawa jamaa wana hanja mkubwa sana, ukienda kwao hakuna kama wao. Mwanzo ajifanya zungumzi, mara atoa sauti za ajabu nini nini, wazee wamekataa, wazee wamesema. Wazee nani wewe? Tuna wazee wengi watakaoonekana kama wachawi.
Na kwa sababu hiyo ndio uzee ukaonekana katika baadhi ya vijiji kuwa haiwezekani mtu kuishi umri mrefu, hawa wachawi. Yaani mchawi ndio achagua atakavyoishi. Almuhimu ni kuharibu itikadi za watu na akili za watu. Na mtu wa tauhid, wallahi Allah amruzuku akili timamu yenye kufahamu. Na mtu wa shirk na bid'a akili yake ya wabalid, akili yake ya nzito kufahamu. Mpaka mambo ya kidunia tutaliona jitu linketi hivi la mwaga nyute halijielewi nini, mambo ya shirki tu haya na nini, ampelekea huko. ومن صدق من يفعل شيئا من هذه الأمور فقد كفر بالوحي الإلهي الذي جاء لإبطال هذه الجاهليات ووقاية العقول منها. Na yote mwenye kusadikisha chochote katika mambo haya, mtu akadai ajua ghaibu, wewe ukamwamini, wewe umekufuru wahi ulioteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Umekufuru wahi ambao umekuja kuondoa mambo ya kijahilia kama haya na kuhifadhi akili za watu kutokamana na ujinga kama huu. ويلحق بذلك ما يفعله بعض الناس من قراءة ما يسمى بالكف أو ربط سعادة الإنسان وشقائه وحظه بالبروج ونحو ذلك. Na pia waingia ndani hapa kile wanachokifanya baadhi ya watu katika kusoma kiganja. Pam, weka mkono wako eti ashika fanya fanya hivi, kisha kwambia wewe utafanyika hivi, wewe utafanyika hivi, na wewe utafanyika nini wewe. Uongo mtupu. Na wengine kikombe cha kahawa kile kikombe cha kahawa, kisha kunywa mtu kahawa akichukua eti asoma kile kikombe pale, kisha akwambia utapatikana hivi, utapatikana hivi, utapatikana vile. Hawa pia waingia hapa ndani. Kadhalika wale wanaofunganisha maisha mazuri ya mtu ama maisha mabaya ya mtu na bahati sijui na nini kulingana na nyota, nyota zinavyokwenda, buruji. Wakakwambia wewe umezaliwa katika nyota hii ama nyota ile. Kuna njia wazitumia. Mwanzo watu wa jina lako na mamako, sina babako, jina lako na mamako, na tayari hapo ashakutuhumu kuwa wewe mwana haramu, lakini wewe hujui. Ashakutuhumu sababu mtu anasibishwa na babake, lakini yeye hakunasibisha na mamako, kwa sababu upande wa mama huwezi kudanganya, upande wa baba waweza kudanganya. Kwa hivyo babako waweza kuwa si babako yule. Sallallahu alaihi wasallam. Alafu zahesabiwa zile herufi ni ngapi. Usiniambie kuwa wewe wajua uchawi, ani hivyo wafanye. Mimi sijui wafanya vipi, lakini wahesabu zile herufi, jina lako herufi 1, 2, 3, kisha wazipiga sijui mara ngapi, kisha wazigawanya mara ngapi, kisha ile inayobakia sijui wahesabu abjad hawaz, tutakuja kusoma hapa mbele. Kuna namba wameziweka namna fulani, kisha zile namba sijui wazigawanya mara 12, sijui miezi ile, kisha waangalia nyota gani kwa kila mwezi. Namna hiyo ni mahesabu hesabu. Si mngekuwa walimu wa physics basi ama mathematics, badala ya kujisumbua na hesabu hizi za kiganga ganga, mngeenda mkasomesha mashule kule, ni kheri kwenu ikiwa waweza kupiga hesabu za kiganga kama hizi. Mwisho wa kwisha wakwambia wewe umezaliwa kwenye nyota fulani. Sasa zile nyota ndio mnazozisikia zile Gemini, Scorpion, si nyingine waziita nini, nasahau nyingi hizo, kondoo kama ni mbuzi. Almuhim zile nyota zina majina ya wanyama wanyama na ni vitu kama hivyo. Kisha waambiwa sasa, wewe mwaka huu hutopata bahati, utapatwa na mikosi, au mwaka huu utapata bahati, wewe utapatwa na hili na hili na lile. Na yote haya ni katika takharusat na uongo ambao hauna msingi wowote. وقد بين كل من الإمامين البغوي وابن تيمية معنى العراف والكاهن والمنجم والرمال بما حاصله أن كل من يدعي علم شيء من المغيبات فهو إما داخل في اسم الكاهن أو مشارك له في المعنى فيلحق به.
Na wamebainisha wote katika maimamu hawa wawili, Imamu al-Baghawi na Ibn Taymiyyah, kuwa maana ya al-arraf na maana na al-kahin, kuhani, mnajimu, mpigaji ramli, wote hawa maana yao yarejea kwa kila mwenye kudai ilmu ya mambo yaliyofichika, basi imma ataingia katika jina la kuhani ama atakuwa ashirikiana katika maana na huyu kuhani, kwa hivyo ahesabiwa ni katika makuhani. Walkahinu huwa alladhi yukhbiru amma yahsulu fi almustaqbali ويأخذ عن مسترق السمع من الشياطين كما سبق في أول كتاب التوحيد. Na kuhani ni yule ambaye huwapa watu habari katika yale yatakayotokea kesho mustakbal, na habari hizi huzichukua kwa yule anayeiba habari kule juu katika mashetani, na hili tulizungumzia kule mwanzo. Wako shayatin ambao hupanda kusikiliza malaika wazungumza nini, na hili tulizungumzia kule mwanzo kwa namna gani. Ingawa baada ya kuwa Allah ashawaeleza malaika haiwi tena ni ghaib, sababu tayari ashaieleza, iko wazi sasa. Sasa yeye anapoisikia kabla haijatokea, kama kwa mfano amesikia neno moja tu hivi, kisha akakimbia akaja nalo, aja lile neno kumwambia masikioni yule mganga ama kuhani, kisha yule kuhani aongeza juu yake uongo 99, kisha yuanza kuzungumza. Watu wataliona lile moja la kweli limetokea, watasema ah, lakini si alisema ili litatokea likawa. Wallahu almusta'an. Na hivi ndivyo wanavyowachezea watu. Munasabatul hadithi lilbab anna fihi an-nahya wat-taghlidh an fi'l al-kihanati wa nahwiha wa tasdiq ahliha. Munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu, ndani yake kuna makatazo na makamio makali kutokamana na kufanya kitendo cha ukuhani na mfano wake, na kuwasadikisha wanaofanya kitendo hicho. ما يستفاد من الحديث: أولا تحريم ادعاء علم الغيب لأنه ينافي التوحيد. وحرام ومtu kudai kujua ghaib ni kinyume na tauhid. Anayejua ghaib ni Allah peke yake. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. ثانيا تحريم تصديق من يفعل ذلك بكهانة أو غيرها لأنه كفر. وحرام وkumsadikisha anayefanya kitendo hicho cha kudai kujua ghaib kwa sababu ni kwa njia ya ukuhani au nyinginezo, haifai kumsadikisha kwa sababu kumsadikisha ni kufur, wal billah. ثالثا وجوب تكذيب الكهان ونحوهم, wajibu wa kuwakadhibisha makuhani na mfano wao, na ndio tusema ni waongo, si wa kweli. Wa wujubu libtiadi anhum wa an ulumihim, na wajibu wa kujiweka mbali nao na ilmu zao walizonazo za uganga uganga na uchawi uchawi, wakae nazo wenyewe, hatuna haja nazo. Rabi'an wujubu at-tamassuki bima unzila ala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa tarhu ma khalafahu, wajibu wa kushikamana na yale aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuyatupilia mbali na kuyaweka kando yanayokhalifu yale aliyoyafunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.